Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mtatu tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Fahyma baada ya kuwa amepostiwa na Rayvanny akiwa na mamake na Rayvanny akiwa kama kipenzi cha mama mkwe, Rayvanny akawa amemposti na akasema kwamba mtoto cheupe chaguo la mama mkwe. Mtoto cheupe chaguo la mama mkwe, hashtag ukweni. Fahyvanny mambo ni moto, Fahyvanny nakupenda sana. Kikweli Fahyvanny sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye ana furaha sana. Amekuwa ni mtu ambaye anaenjoy kweli kweli, anaenjoy penzi, anaenjoy pia kurudi kwa Rayvanny kwa kasi. Na hapa amekuja kuandika pia caption yake mwanadada huyu Fahyma baada ya kuendelea kuwa anapewa sifa kede kede na mpenzi wake huyu Rayvanny. Rayvanny kuamua kuchora tattoo, Rayvanny kuamua kuonyesha upendo, Rayvanny ameamua kuonyesha kwamba ni jinsi gani anampenda, anamjali. Na sivyo Rayvanny anasema kwamba amemiss kweli kweli, kama nilivyowaambia Fahyma bado yuko kule Takei, na Rayvanny amemwambia kwamba rudi basi mpenzi wangu, nimekumiss kweli kweli. Lakini pia Fahyma akamwambia kwamba ninarudi mume wangu, ninarudi mume wangu, hamna shida, usijali mume wangu, nakuja. Najua umemiss mizagamuo na mimi nakuja, nakupenda, nakupenda kweli kweli. Lakini pia watu wanasema kwamba wanafanya yote haya ni kumuumiza Paula. Yaani Rayvanny kujifanya anampenda Fahyma kwa kasi hivi, yote hii ni kutaka kumuumiza mwanadada Paula. Lengo lake ndo hilo na hakuna kitu kingine. Tuangalie video ambayo Rayvanny ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram, ikimuonyesha Fahyma akiwa ukweni huko Mbeya. Licha kuwa watu wengine pia wamekuja kumshambulia Rayvanny wakisema kwamba Rayvanny na jina lote kubwa, unajidai mjini, una hela, una nini, lakini kwenu ndo pako hivyo. Nyumbani kwenu pako hivyo. Kwa hiyo wanataka waone nyumbani kwa kina Rayvanny pakiwa pa hatari kweli kweli. Watu wengine wanasema kwamba nimeamini kweli mamako huwa anauza ndizi, vitu kama hivyo. Tuangalie kwanza video. Kama hivyo kuangalia video, Rayvanny akasema kama mtoto cheupe chaguo la mama mkwe. Fahyma akaja akamwambia kwamba I love you my life, nakupenda maisha yangu, nakupenda wewe ndo maisha yangu, nitazikwa na wewe. Nikuhakikishie tu Rayvanny, hakika mimi nitazikwa na wewe, ninakupenda sana, nakupenda mno, mimi nitazikwa na wewe no matter what. Kwa hiyo msitegemee Fahyma atamwacha mwanaume. Hata kama Rayvanny ataamua kumwacha, hata kama Rayvanny ataamua tena kubadilisha uelekeo, lakini mwanamke anakwambia mimi nimeshakula kiapo nitazikwa na wewe. Miaka nenda miaka rudi, utaondoka kwangu, utaenda kwa wanawake wengine, lakini mimi nitakusubiria, utanikuta pale pale mpaka pale ambapo nitakapoamua, mwili utakapotengana na roho nikafa, basi mimi ni unizike. Nakupenda sana, nahitaji uwe wa kwangu maisha yangu yote mpaka pale nitakapozikwa. Huyo kwamba huo ni uongo bana, acheni uongo bana, acheni kutuona sisi ni matahila, utazikwa na Rayvanny wapi? Unasema kwamba Rayvanny kujiamini girl, wewe ni binti ambaye unajiamini sana. Nimependa sana jinsi unavyoishi, nimejifunza vitu vingi sana kutoka kwako. Sometimes pia uvumilivu na ukimya ni kitu kizuri sana katika maisha. Umevumilia matusi yote, dharau na kebehi, lakini leo hii umeshinda vita hii na tayari mwanaume amekuwa ni wa kwako. Wewe hakika ni mtu wa kuigwa, wewe ni mfano wa kuigwa, hakuna mtu kama wewe. Kiukweli nakupa hongera sana mwanadada Fahyma kwa kitu ambacho unakifanya. Wanasema kwamba amen inshallah. Wanasema kwamba penzi lake moto moto, our happiness. Fahyma pamoja na Rayvanny, penzi lenu limerudi kwa kasi kweli kweli. Mimi nawapendeni sana, Mungu awalinde na wafikishe mbali sana. Hakika mnapendana hadi sio poa. Hakika mnapendana hadi sio poa. Fahyma anakuambia nakuja my life, nakupenda sana.
Baada ya Rayvanny kusema kwamba rudi basi, rudi basi, akaweka emoji ya kulia, lakini akaja mwambia atarudi tu. Wanasema kwamba Mrs. Chui anasema kwamba shame niambie, shame niambie. Huyu hapa ni mwanadada Fahyma akimwambia shame niambie Mrs. Chui baada ya kurejea. Wanasema kwamba acha akina sijui Paula Mario wanajipendekeza, alafu wewe ni mrembo kweli kweli kwa zidi wao, wewe ni mzuri mno, nakupenda sana Fahyma wangu, nakupenda sana, usije kumwacha tena, msije mkaachana na huyu mwamba. Wanasema penzi lake ni moto kweli kweli, mjanja ni wewe. Wanasema kwamba nakubali sana Mrs. Chui. Wanasema Fahyma sasa hivi ana dawa kali sana. Fahyma ana dawa kali sana. Wanasema kwamba Rayvanny, umesikia mtoto cheupe anataka mzikane, kwa hiyo tuliza mabetri yako kwa Fahyma. Mtoto cheupe anataka mzikane, yani mwanzo mwisho, hakuna wa kumwacha mwenzie, tunataka mdumu kabisa. Wanasema nakuombea amani katika ndoa yako Fahyma. Naomba udumu. Kipindi kile watu walikuwa wanamshauri Fahyma, hilo jina badilisha la Instagram, toa Fahyvanny, umeshaachwa, unazalilishwa. Lakini akasema kwamba siwezi kubadilisha kwa sababu nikibadilisha itasababisha akaunti yangu ipotee. Kwa akavumilia na jina hilo hilo la Fahyvanny ambalo alilitohoa kutoka kwa Rayvanny. Maana akachukua ile Fahyma akakata Fahyma akatoa tu ile fa, alafu akachukua ile kwa Vanny Boy akachukua yote akaipachika pale akajiita Fahyvanny. Yani maanake yeye ni Fahyma wa Rayvanny. Mambo yakawa hivyo. Wanasema kwamba kabisa mzikane wote, tunawapendeni, mimi pia nawapenda. Wasema kaburi gani ila umerudi kwa kasi we mtoto. Haya, ongera sana kwako. Anasema Fahyvanny woza, yani leo utashiba automatiki. Maana mwanaume inaonyesha amerudi kwa kasi na anakupenda sana. Msije mkaachana jamani. Wanasema kwamba wow, wenye wivu tutajinyonga tu jamani mwaka huu. Wanasema kwamba zikisha nguvu za dawa tayari mwanaume anakuacha. Wanasema kwamba Fahyma hapo sasa komesha huyo danga Paula asikie vibaya mpaka ajiue, yani aumie mpaka basi. Wanasema kwamba Fahyvanny unasema kweli, kesho usilie tena. Tuko hapa sisi mashahidi wa Yehova, tutakwambia tu, maana huwa mnajisahau, lakini sisi tupo kwa ajili ya kuwakumbusha watu kama nyie. Wanasema Rayvanny hapo sasa upo sehemu salama. Lala usingizi mzuri wenye ndoto nzuri, Fahyma nakupenda sana. Wanasema kwamba mimi napata shida kwa kubali kwa sababu ya imani yangu ya dini. Si jingine hapa ninachokiona Fahyma atapoteza dini yake ya Allah na kujiridhisha na ya dunia. Maisha yanapita tu jamani. Kwa hiyo ni bora ungerudi tu ukabaki hivyo hivyo ukapata mwanaume mwingine ambaye ni Muislamu mwenzio. Sasa kwamba mlembo wa chui sijui alifeli wapi kuangukia kwa lile dangulo. Rayvanny kwa kweli ulitukela sana kipindi hicho ulipomwacha huyu mwanamke. Kwa kweli sasa hivi nadhani umeingia sehemu sahihi na wewe utafurahia sana penzi lako na kupenda sana na wapendeni nyote. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu, sio maoni gani? Weka comment hapo chini sitapita nayo, lakini kama mara yako ya kwanza usisahau kusubscribe kuja kisha kuna taarifa zote ambazo tunapita nazo daily.